فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Nauliza muulizaji, nini hukmu ya Muislamu kunyoa mitindo ile ya kihuni kama kunyoa pank au kiduku au minyoo mingine, mikato mingine ya nywele iliyokuwa inanyolewa katika misingi ambayo ya kileo au ya kisasa katika zama hizi? Aljawab, thabata alhadithu an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن القزع، والقزع هو أن يحلق الإنسان بعض رأسه ويترك البعض الآخر. Jawabu ni kwamba katika hadithi ya sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma amesema amekataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kunyoa au kukata nywele katika mtindo wa qaza. Na qaza ni mtu kunyoa nywele upande fulani na kuachia upande mwingine bila kunyoa. Na bila shaka makatazo ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yanakuwa yana asili ya kuharamishwa kilichokatazwa mpaka ithibiti kwamba kwa ni makatazo ya kuwa ni makruhu tu, kwa maana jambo ambalo halipendezi, si la haram, mpaka ithibiti hivyo, lakini asili ya makatazo ni kuharamika. Ndio akasema maulama wa ilmi ya usuli alfiqhi kwamba al-aslu fi nahyi at-tahrim, asili ya kukatazwa jambo ni kuharamishwa. Kwa hivyo haifai kwa mtu kunyoa nywele namna hiyo, na hasa ni kuwaiga wale waliokuwa wenye akhlaqi mbaya, tabia mbaya kabisa katika watu wenye tabia za kimagharibi zaidi, na hilo halifai, japo kwa maulama wameelezea katika namna mbalimbali. Baadhi ya mikato nywele akasema kuwa ni makuruhu na mengineyo akasema kuwa ni haramu, lakini juu ya hayo yote acha yenye shaka na fuata yaliyokuwa hayana shaka. Hiyo ndio njia sahihi. Fatarkul qaza'i mahma ikhtulifa fihi aula min alqaza', kwa kuacha kunyoa minyoa namna hiyo au mikato namna hiyo, hiyo ni bora zaidi, japokuwa pana ikhtilafu katika baadhi ya masala, lakini kuepuka ikhtilafu ni aula zaidi, na hiyo ndio salama. Na asili ni kwamba mtu anyoe nywele zake kwa uadilifu, na uadilifu pia ni kufanya zile nywele zikae sawasawa, si baadhi yake ziwe refu baadhi yake ziwe fupi. Hiyo si utaratibu na si asili ya mkato wa nywele. Wallahu ta'ala a'lam.